Tulikuwa tunaongea na wewe kwa simu na kutumia pesa.
Acha hata kukua mbali. Mbona hakuniambia?
Mbona ikuwa mbali?
Hata si Diana alikuwa karibu ungemwambia.
Mbona hakuniambia?
Unajua vitu zingine nataka mtoto wako akikuja umkalishe chini. Juu nilikuwa nishafanya investigation, nimejua hii story vizuri.
Madam Investigator.
Nikasema
DCI. Sasa tuambie.
DCI mkubwa wa Nairobi.
Tuambie DCI. Ama wewe ni FBI.
Nikataka msichana wangu akuje ndio nimpeleke mpaka pale mahali, umenielewa? Nimuonyeshe huyu ndio bibi ya nani?
Ya Dennis.
Thank you.
Umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Huyu amenitia nini huku?
Mtamuumiza. Mtamuumiza na mtamuumiza, msimgonge hivyo.
Mwache, unamshikia nini?
Mbona unanifeel?
Songeni huku.
Hapana. Hapana, msipigane.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anakuja tuongee.
Msipigane.
Mnaongea nini?
Hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini, ma'am?
Wewe umenitia nini huku?
Mnaongea nini?
Si ulinipigia simu nikwambia masaa.
Umenitia huku?
Ah! Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka. Toka.
Made, sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno ndiye alikupigia?
Deno amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Kuja kuona nyumba, si uchi ya kijana wangu.
Sijui ni gani? Kifungu ni gani tena?
Amkufungue mlango.
So acha nichukue nini nani director sijachukua, acha nichukue vitu zangu nakuja.
Mam, pole. Najua nilikukosea, lakini mi nasema pole. Mami, sote tuongee tu maneno ishe.
Mnataka kuongea nini bete?
Huyu ni mtoto wangu. Mi nimelala njaa nikilea huyu mtoto. Nimetembea bila viatu nikilea huyu mtoto.
Sasa kulala njaa ukimlea ndio uende ulale na bwanake.
Nilifanya nilale na mpenzi wangu. Nilichoka na kulala njaa sasa ukaona tu nilale na mpenzi wangu. Hmm? Sasa wewe mtu angeharibu ndoa yako ungesikia aje?
Najua ningesikia vibaya, lakini si tukae chini tuongee.
Si tumekaa?
Okay, mwambie kitu unataka kumwambia, yenye unataka kuongea hiyo nani mama.
Tuongee mami. Mi nimemwambia pole Gloria, nisamee. Lakini mimi hata kwa hii maneno yote, mimi sikuwa na ubaya. Huyu mwenye unalilia ati kija bwana yangu bwana yangu, huyo ndio shida, si mimi.
Mama, usiende Made. Wewe unataka kuenda.
Eh? Unaona sasa yeye anakasirika, hataki mtoto wake kusikia makosa ya mtoto wake. Lakini ya ukweli mtoto wake ako na makosa.
Ai, we.
Hii kitu nikuulize Made, mmefanya na Dennis kwa muda gani?
Tumefanya kwa muda mrefu, miaka 2.
Haya.
Hai.
Miaka 2 imekuwa na Dennis.
Mtoto na mtoto
Eh. Mtoto mgani huyo? Mwanaume mzima.
mtoto.
Mtoto anajua kuendesha baiskeli. Mtoto anaweza panda ngazi.
Sasa wewe
Kama alikuwa anapanda hii mlima yote, mtoto mgani?
si wewe ni mama mzee, kwa nini ulikuwa unaambia nini na mtoto?
Ya, alikuwa anapanda hii mlima yote, hii mlima yote.
Gai
Yaani mam bado unajichocha tu na umefurahia walipanda mlima.
Eh. Hapana.
Eh?
Si kufurahia, ni huyu.
Yaani hata ujiheshimu.
Ni huyu anaongea vibaya, anaita mtoto mtoto, si mtoto.
Deno
Wewe hata uheshimu miaka yako shwali.
atiriri ena we niki marekaga na
Mimi nimejiheshimu, lakini ona
Bado
Deno?
najaribu.
unasifu uko na milima.
Eh?
Bado tunajisifu.
Niki marekaga na Deno? Huyu mtu hata wewe mzee usipokuwa kujipanga, huyu mama atakuchukua. Wewe ulikuwa fanya nini na Deno? Na mbona akikuja hapo unamsalimia? Hmm? Wewe mzee, mimi wewe unanijua hata wewe. Mimi huyu mama venye nilimuona hapa, venye ameingia nikasikia hiyo mambo, nimesikia amenibo. Hmm? Unataka kusema nini alifundisha Deno? Deno wangu ajui. Dennis sasa ukiwa kijana wangu anapiganga keyboard kanisani, anapatiana bahasha. Huo unamtoa wapi tabia zingine? Nitaenda niambie mchungaji tumuombee. Huyu na Wajaluo wako na mapepo.
Na waanze kukuombea kwanza. Mapepo ni wewe.
Wako na mapepo mtoto na mama.
Wewe kwanza uanze kuombewa.
Usijaribu.
Sasa hebu niambie mtoto wangu anazunguka anaenda kwa mama, anazunguka anaenda kwa mtoto. Anakula kuku na mayai.
Wewe unaona tu ubaya wangu, unaona, uoni ubaya mtoto
Uoni wako.
Huyu ni mtoto.
wako. Huyu mtoto ako na bibi na nani Gloria, sijakwambia Dennis ako na bibi na mtoto mahali. Si wewe, ako na bibi na mtoto mahali.
Wapi?
Hiyo pesa unamtumia analisha ile familia. Umenisikia vizuri?
Ai, wapi?
Ako naye.
Na ulisikia wapi?
Mbona hukuniambia kitambo? Mbona hukuniambia kitambo?
Made, umesema nani Dennis ako na bibi na mtoto?
Eh, unasikia venye mama yake?
Wewe unawazibu wapi?
Ah, msipigane.
Ako naye, ako naye.
Wapi?
Wewe, hiyo ni mambo gani leta?
Ulijua
Yeah?
Wewe nayo kama ulikuwa ulikuja mkiwa na mambo na huyu, wewe ni nini?
aje kama kuna? Mimi madhe sina shida mimi.
Si mambo na huyu.
Mimi sina shida.
Wewe si ukubali matokeo.
Ai. Huyu ni mtoto bana.
Mtoto wa wapi?
Mtoto, unasema umemwita mtoto, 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 mtoto.
Ah. Kauneka baba. Kauneka baba.
Una wanawake watatu.
Madhe ulijua aje nani Dennis ako na mtoto?
Sasa madhepi unajihesabu kama mwanamke hapo. Sasa wanawake watatu.
Unajua aje Dennis kako na bibi?
Kuna siku tulienda naye shopping. Unaona? Nikaona akiongea na msichana fulani. Umenielewa? Nikamuuliza Dennis, huyu ni nani? Akaniambia hapana, huyu ni rafiki yangu.
Walikuwa shopping na yeye ama walipatana huko?
Walipatana huko. Unaelewa?
Madhe alikuwa amepelekwa shopping.
Na akaniintroduce kwa huyo msichana kama business partner.
Wewe ulikuwa umepelekwa shopping?
Hapana, tulikuwa tumepatana tu hapo, unajua?
Umesema mlienda shopping. Sasa madhe
Mlikuwa shopping.
Mlienda shopping na yeye,
anatembea na
Mbona unataka
si ndio?
bibi wangu anaenda shopping.
kuruka?
Eh.
Sasa mimi nitaendaje na yeye shopping?
Si tunatembea.
Mm.
Mimi nimeenda kufanya shopping, nikapata Dennis pale ndani.
Mm.
Sawa. Akaniintroduce kwa huyo msichana kama business partner, si ndio? Kufanya upelelezi wangu chini ya maji kidogo kidogo.
Hata kaa juu ya maji, wachana chini. Kaa juu ya maji.
Sawa. Sawa. Kufanya upelelezi wangu, mi nikapata we huyu si ati huyu si venye alikuwa ananiambia ati business, unaelewa?
Madam Detective.
Nikaelewa, oh, huyu kumbe ni bibi yake. Na juu pia sisi yetu ni siri, nikamwambia wewe niambie ukweli. Ndiye akaniambia ukweli, huyu ni bibi yangu na niko na mtoto naye. Hey.
Hiyo wakati mlikuwa mmeshaanza nyinyi na yeye mapenzi.
Hey, hata iko climax.
Hapana na nataka kujisaidia hapo.
Na mama wewe pia umeoza.
Madhe nikuulize wewe unajua Dennis yako na bibi na mtoto?
Si huyu kijana wangu, hata tuko na ile mpango, mimi niko kwa maombi. Nilijifunga apate msichana kanisani. Afanye harusi ya hakuna ana huyu mama anaongea mengi.
Huyo bibi mwenye anasema hapo hujui?
Sasa
Mzee unajua bibi ya mwenye anasema hapo kwamba Dennis yako na yeye kando na huyu?
Ah, simjui, mimi najua tu Gloria, lakini huyo mama alifanya makosa sana kulala na kijana yangu. Sasa nilikuwa naomba nitumane Dennis akuje tumuulize hiyo maneno.
hata Gloria tu mjue.
Mbona unataka aseme Gloria amjui?
Jameni, wewe unamforce aseme maneno yenye na nini?
Unaona huyu mama ni wale wako very, yani wanakanyagia mzee hata kwa nyumba.
Mama ni nani? Eh.
Na si we ni mama,
Mama ni nani?
Kwani kababa ulimkunywa kwa kikombe?
kwani we ni msichana?
Wewe. Wewe wazee wamefika Ruiru.
Haya.
Kwa hivyo hiyo kujina kuniita mama hapa tuko wapi?
Wewe ni mama.
Mimi si mama yako.
Na ndio maana unasema huyo ni kijana.
Mimi sikai mama yako. Mama yako analala na watoto.
Wewe huwezi kama mama yangu wewe mwenye hauna hata adabu.
Mama yako analala na mtoto. Hebu angalia mama yako amelala na kijana wangu.
He?
Hata sijui kijana wangu alikuja kwa hii familia kufanya nini.
Hata najua ningekuwa na ndugu yangu hawezi labda mama yangu
Kijana yako ndiye alikuja.
Ingilia mama yako ndio ako na
aliona huyo mtoto wako pia ana adabu kama mama yake.
Walipatana na watu wanafanana tu.
Wanafanana, wanafanana. Huyu ndio rika yake.
mama yako anachukua mtoto.
Huyo mama yangu ndio rika mtoto wako sasa.
Mnyamaze kwanza.
Wapi?
Wewe unatetea Deno, utaki Deno aambiwe makosa yake.
Sitaki mambo ya Wajaluo.
Hapana, mtoto wako ni mbaya, Kenya amefanya ni mbaya.
Sitaki mambo ya Wajaluo. Na wewe?
Hata mimi umesikia nimeambia mtoto wangu.
Wewe kama unavaa kukua, wewe unavaa kukua nini? Wewe unavaa kukua, kuna itago aje huku wanasiko wa mama wanawekwa ndani. Kunaitwa aje? Si unisaidie kijana, kunaitwa aje huku kwa mama? Ni Lang'ata. Huwa anavaa kuwa amewekwa huko. Huwa
Na wewe unafaa kuwekwa wapi?
Nimekosa nini?
nani? Wewe kwa ukiwa na mama yako.
We mwizi mkubwa wewe unafaa kuwekwa wapi?
Na uko na mdomo, wewe umetoka wapi? Nilikuuliza uliingisha nini huku? Hizo ni manguo umevaa bila hata shuka.
Wewe kwa nini utashinda ukiongelea manguo za watu bala uongelee kitu ya maana yenye imekuleta hapa?
Mzee. Achana nao, hao ni waizi. Unasema mimi ni mwizi, hakuna pesa niliiba.
Kama kijana wako alikushinda kumfunza tabia mzuri, ni mimi ndio utawezana na mimi?
Kijana yake mwenyewe anakatazwa asiguze mlima na aliguza mlima.
Venye mzee amesema Dennis, tufanye tu venye mzee amesema. Dennis aitwe, Dennis afanye nini?
Dennis afanye nini? Akuja kufanya nini?
Wacha kufunikia mtoto wako.
Sasa Dennis, hebu sikia.
Wewe unafunikia mtoto wako.
Dennis, hata basi niseme Dennis anakuja kufanya.
Wacha
Dennis akuja nipatie vitu zangu pema peupe kama kila mtu anaona.
hizi mambo zinaongelewa hapa ni za tabia baya. Dennis atakuja kusikiza hizi mambo za watu wazima.
Hiyo tabia mbaya ndio ilileta Dennis.
Dennis atakuja kusikiza mambo ya watu wazima hapa.
Yeye ndiye anatufanyia hiyo tabia mbaya.
Na si alishafanya hiyo mambo man.
Alishafanya hiyo mambo na amefanya miaka 2.
We baba Deno, unaona aje?
Mimi naona Dennis akuje tuongee hii maneno kuhusu hii ni kulala na mama yake.
Umebeba akili na hawa watu. Wewe. Wewe mzee umebeba akili na hawa watu. Wewe kila kitu ukiulizwa uko saidia hawa watu.
Hakuna.
Kwani wewe ni mzee wa aina gani? Pia mimi nikifika hivyo jioni nimetoka.
Yeye ni mzee anasimamia ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Gani?
Lazima kuwe mkweli.
Huyu mzee pia mimi simuamini.
Wacha tuite Dennis tuongee hiyo maneno pamoja.
Hii ni mambo ya watu wazima. Anakuja kufanya nini hapa?
Kwani wewe ni mtoto? Ni mtoto?
Na nisikuone hapo karibu na yeye.
Mtoto mwenye anaguza mlima ni mtoto kweli?
Mlima mgani?
Mlima mgani? Mlima ijaguzwa na mlima iguzwi.
Mlima iliguzwa miaka 2, ikiguzwa tu, ikiguzwa tu. Wanakataza pa msiguze mlima, hapana guza mlima.
Ai baba, ai.
Mtoto wako anaguza tu mlima.
Sasa hiyo kababa akisikia hizo mambo si atastuka. Kababa hizo mambo na hapana.
Haizi stuka na ashaguza mlima.
Anastuka nini?
Angalia huyu mama.
Ai, huyo ni mtoto.
Anastuka nini?
Nani?
Kwani anasikia na alifanya madhe. Yaani unafikiria tunakudanganya?
Yawa.
Wewe uelewi, huyo ni mtoto.
Kwani kitu anataka kupewa?
Hata nimekuja.
Unajua ni mimi nakaa na yeye. Huyo kijana wangu ni mtoto. Hizo mambo hata hajui.
Kwa nyumba moja. Kwa nyumba moja.
Ni anakuanga kwa church
Kwa nyumba moja.
hebu achana hizo mambo.
Mnakaanga naye kwa nyumba moja.
Mimi acha nikwambie, unaona hiyo mdomo mko nayo?
Hata pasta ako na bibi na mtoto, unaona we? Hata pasta ako na bibi na mtoto.
We, kababa anajua hizo mambo?
Kwani mtu kama anapiga keyboard ya nini?
Kababa anajua hizo mambo mzee?
Aperform.
Kababa. Kababa si anajua sasa alikuwa ameoa Gloria.
Ai.
Gloria alikuwa bibi yake.
Gloria alikuwa bibi yake.
We na wewe, we mzee, kwani wewe ni wa aina gani? Mimi siwezi kuelewa.
Sasa nani Madhe umetuambia kwamba nani Dennis ako na bibi na ako na mtoto.
Ako. Na mimi nataka huyo msichana, umenielewa vizuri? Dennis akuje, nimuulize mbele yenu, uko na bibi na mtoto? Umenielewa? Sitaki msichana wangu aone mimi ndio mwenye makosa peke yangu. Unaona? Sijakataa nimemkosea. Lakini pia mimi, huyu kijana ako na nini?
Ni mkabila gani huyo msichana?
Sisi unatuuliza kwani sisi unamuuliza mama yangu kama nani?
Nauliza mama yako.
Pia mimi nakuuliza. Sasa mtoto wako ni mdogo hawezi guza mlima.
Ni mkabila gani huyo msichana? Ni mkabila gani?
Kwani hiyo ni kazi yako kuangalia watu wenye wanalala na Deno? Eh?
Lakini nimesema hivi na nimeanilia mbele yenu na mzee nimekwambia juu tunasemanga mtu hujui kesho yako. Kwangu Mjaluo X. Mjaluo X.
Hata sisi kwetu mama mama ilo mwenye hana akili X.
Na hata huo Mjaluo akikuja kwa boma azae na Dennis, nimesema nisiitwe jina yangu huko.
Kubwa sana.
Sasa jina yako itaitwa aje?
Mother-in-law imeruka.
Weka jina yako, weka yangu inaweza itwa.
Ndikanaciarwo kũu no igua mũthee.
Yangu inaweza itwa. Yangu itaitwa. Wewe unataka kufichilia mtoto wako
Sasa we na wewe
Wewe hata sasa
makosa.
Hapo unataka mtoto wako aitwe jina yako ndio apige umalaya?
na wewe nani nani anaweza kuita mtoto?
Hakuna. Mimi nimesema Deno akuje, mzae. Nimeshukuru sana, wacha Deno akuje.
Deno nakuja kwa watu wazima kufanya nini?
Sasa Madhe wewe after umegundua nani Dennis ako na bibi na mtoto uliendelea kukua tu na yeye pia wewe? Kwa nini sasa jameni?
Na karudi akanyamazia story ndi?
Na ukarudi tu kanyamaza huko uliambia Gloria kwamba Dennis ako na bibi na mtoto?
Mbona niambie na anachovi asali.
Aseme kwa nini na
Unajua siwezi taka kukosesha mtoto wangu na alikuwa mbali.
Mimi hata hiyo mambo hapana. Ile mambo imefika hakuna hiyo mambo, acha tugojee.
Hapana, Madhe kuna kitu natuficha kwa sababu acha ni Madhe kuna kitu anatuficha kwa sababu ingekuwa alikuwa ameshajua kwamba Dennis ako na bibi na mtoto, angaambia mtoto wake.
Acha tugojee Deno. Mimi naweza enda sasa.
Tuende.
Mimi kuna kazi nilikuwa naenda.
Madhe usiende.
Asuende.
Madhe usiende.
We kwani Binai unabembeleza huyu mama?
Huyu mtoto wewe.
Kama anataka kuenda aende. Mtoto wake akuja nipatie vitu zangu.
Na kuacha kwa hawa mama. Sawa? Usikuje kwa hiyo huko.
Usiniwache.
Sasa unaambia mzee hata asikuje kwa nyumba.
Madhe usiniwache.
Wamama ni nani?
Hapa tu.
Usiniwache
Hawa tu.
Wamama ni wewe na
unajua
Chukua mama yake.
huyu, sawa?
hapana, unajua Dennis unajua mwenye amependa ndio ataoa. Huwezi kumlazimishia msichana mwenye hataki.
Na mimi nimesema nisizaliwe kwa hiyo boma. Nisizaliwe kwa hiyo boma, zaliwa.
Kama yeye anapenda hata kama ni Mjaluo, kama wamependana wache wakae.
Hakuna. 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 Mimi nitamtafuta.
Mimi nikirudi upande wa Madhe, alikosa. Madhe, wewe unajua kwamba Dennis yako na bibi na mtoto, lakini hata uambie msichana wako na mlikuwa mnaongea na yeye jamani.
Unajua alikuwa mbali.
Ama juu pia ulikuwa unataka.
Sasa kama niko mbali sisikii. Ama mtu akiwa mbali anakuwa kiziwi. Tulikuwa tunaongea na wewe kwa simu na kutumia pesa.
Acha hata kukua mbali. Mbona hakuniambia?
Mbona ikuwa mbali?
Hata Sidiana alikuwa karibu ungemwambia.
Mbona hakuniambia?
Unajua vitu zingine zinataka mtoto wako akikuja umkalishe chini. Juu nilikuwa nishafanya investigation, nimejua hii story vizuri.
Madam Investigator.
Nikasema
DCI. Sasa tuambie.
DCI mkubwa Nairobi.
Tuambie DCI. Ama wewe ni FBI.
nikataka msichana wangu akuje ndio nimpeleke mpaka pale mahali, umenielewa? Nimuonyeshe huyu ndio bibi ya nani?
Ya Dennis.
Thank you. Lakini sasa unaona msichana wangu amekuja akatupata kwa ile scenario tulikuwa na mimi sijakataa nimemkosea. Na ndio maana nimemwambia wacha tukuje nikuombe msamaha, unisamee. Unaona? Lakini venye namuona huyu hataki kunisamea, hataki tuongee.
Unaona kitu naona hapa Binai ni kama hawa watu ni kama Madhe alikuwa na blackmail Deno alale na yeye juu ako na wife, unaona?
Vitu mingi na miti.
Na Deno pia ni kama yani hawa watu, yani story yenyu ni
Hawa mama wanatumia madawa.
Wewe unaongea na huyo bibi yake? Bibi ya Deno wewe unaongea naye?
Namjua.
Hadi mnajuana manyex.
Unajua mahali anakaa?
Namjua mahali anakaa, lakini ananijua mimi ni business partner wa Deno, tunafanya kwa ofisi moja.
Binai.
Namba yake uko naye?
Niko nayo.
Hao manyex wanajuana.
Nakwambia hawa watu wako na nini?
Si basi kama ni kama mnajuana Madhe.
Wewe ndio bibi mkubwa, yeye ndio mdogo.
co-wives.
Ah.
Unaona hawa watu wako na madawa. Hawa watu ni madawa.
Well done.
Sasa hapa nani Madhe, Gloria amekuja anataka vitu zake zitoke kwa Dennis. Unaelewa?
Kitu gani?
Anataka vitu zake zitoke kwa Dennis. Si ako na vitu zake na Dennis.
Hawa watu wako na madawa, hawa watu wanatumia madawa. Mtoto anakuliwa na haribu sikia, hata ameharibu mtoto. Kwa hivyo hawa ndio wanalipu mtoto mzee. Na wewe unanyamaza tu, unanyamaza tu, unabeba akili hapa.
Hawa watu wako na madawa.
Si unajua mimi naenda kazi kufanya kazi ya nje, mimi sikaangi hapa nakujanga baada ya miezi 3.
Sasa juu ya venye umefanya, si unakujanga after miezi 3, ongeza wanne. Tutakaa naye boma moja. Mimi umenikasirisha kabisa. Unarudi boma moja na hao Wajaluo. Mimi nisizaliwe na Mjaluo. Mimi sitaki mambo ya Wajaluo.
Hapana, wacha Dennis akuje tuongee hii mambo, tuone tumalize hii maneno.
Na ujue Dennis ni mtoto.
Hata kama ni mtoto, lakini wewe utamlazimisha achukue mtu mwenye hataki.
Hawa watu wako na mapepo. Tutaenda kanisani, mtoto wangu aombewe, hizi mambo zote
Kwani wewe madhe unalazimishia mtoto wako bibi? Na ukianza kuomba ujiombee. Usianze kutolea mtu mapema pepo zake zikatoka zikapatana na zako.
Hapa wewe ndio pepo kubwa hata kushinda hizo vitu zenye unaenda kuombea.
Lakini mimi nataka
Mimi hata sidhani kama ni baba Deno.
Jiombee kwanza.
Nasikia umenikasirisha juu nashinda uliingilia wapi ama unataka kudanganyia msichana uchukue mali zake. Wewe naona kama uko na upepo fulani.
Sasa hii unajua ni mali zake.
Sasa unajua tuko na mali.
Hapana, huyu msichana ako na pepo ako nayo.
Kumbe madhe ushakubali kwamba Gloria ako na mali.
Zile zenye ako nazo si zenye ziko kwangu, zenye ako nazo kwa mkono yake, lakini zenye niko nazo mkononi mpaka hizo vitu zote ni za mtoto wangu na ni mimi nimekea mtoto.
Sasa madhe land yenye umebaiwa na Gloria utafanya namna gani? Utampea?
Hii si Gloria amenibaia, ni mtoto wangu. Kwani unishiki na wewe?
Hiyo material yenye anasema aliwekwa
Hata mtoto wake mwenyewe ajui kama land imenunuliwa na unaona anajikaza ni mtoto wangu, mtoto wangu.
Wajui nani Dennis ajui?
Ajui hata nimenunua land, hata ajui nimenunua materials napanga kujenga. Ilikuwa tu nikuje ni msurprise. Unakumbuka ile siku niliuliza aje na mimi napanga aje kumsurprise Dennis kenye nimemletea. Si hiyo ndio ilikuwa good news. Juu yeye ndiye alikuwa akuja supervise hiyo nini hiyo building na ajui.
Sasa hiyo kitu ulielezea mzee peke yake?
Hiyo kitu nilielezea tu mzee peke yake, lakini
Unaona mzee ndiye anajua, madhe ajui.
Ajui.
Utaelewa tu madhe, wacha tuite Dennis akuje.
Lakini kuna mambo mtaongea hapa, mpime mdomo, mtoto asisikie mambo zingine kutoka kwa mdomo zenye.
Mtoto ashaona hadi ice yenye iko kwa mlima.
Mtoto mpaka ashaoa ako na mtoto.
Mtu ashaoa madhe. Madhe wewe hujui bibi ya Dennis huyo?
Hapana, mimi najua mapepo wako akuwekelea watu mambo. Mapepo wako. Kwani hujaiwekelewa mambo wewe?
Hujui Dennis ako na mtoto na
Ana. Si ni mashaitani wametumwa kwa hapa hapa.
Kwani huyu anataka kuoa mtoto wake ama?
Hapana, huyu ni mtoto mambo zingine ajui. Ajui. Hata
Sasa madhe, tunakubaliana kwamba tunataka tutafute Dennis akuje hapa tumuulize hizi vitu zenye zimesemwa hapa kwamba kuna bibi na mtoto.
Sijakubali. Sijakubali juu sasa anakuja kusikiza mambo zingine.
Madhe, haki lazima itendeke. Wacha tutafute tu nani Dennis tuongee na yeye. Ukiwa hapa mwenyewe.
Mimi naona tumtafute Dennis akuje tuongee mambo tumalize.
Mzee ni mzigo.
Wacha tumuite akuje hapa, kama anakubali kurudisha Gloria vitu zake amrudishie, tuachane roho safi.
Zinarudishwa. Na hata kwanza akikuja hivyo kababa akae hapa pamoja na Kababa akikuja akae hapa.
Nimeona bank statement. Hapana, wachana na kababa, unamuita kababa. Usiku si kababa, usiku ni baba.
Kababa wangu achana na Ni kababa, ni kababa.
Usiku yeye ni baby.
Kababa ajui mambo zingine mnamwekelea. Haiwe, hata
Wacha tupigie nani Dennis simu akuje. Sawa? Mzee, nilikuwa naomba upigie Dennis simu.
Nitampigia.